Mbona huyu kauma chumvi huyu? Sasa nitakachokisema maanake itakuwa mashehe hawakusema, lakini mimi nashukuru, nimefurahi, nimeona jitihada za walimu wa madrasa tofauti tofauti. Kubwa mimi nawahusia sana wanafunzi wenzangu, mimi pia mwanafunzi nasoma, ni shekhe wangu huyu huyu na wengine wako Dar es Salaam. Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema, yoyote ambaye anaiendea njia ya kutafuta elimu, huyo anawepeseshiwa njia ya kwenda peponi. Kwa hivyo fahamuni ya kwamba pamoja na manufaa yote mtakayoyapata katika kusoma kwenu, mnajiwepesishia njia ya kwenda peponi. Lakini pia fahamuni walimu kwamba hii ni manufaa kwenu, ni moja katika sadakati jaria. Mnatoa elimu, mnawapa watoto. Pale mtakapokuwa hampo duniani, ulimsomesha huyu Qurani akasomesha au akasoma au akaswalisha au huko uliko wewe utapata. Fahamu kwamba iko misukosuko mingi sana itakupata katika kufikisha hili jambo, katika kuwasomesha hawa wanafunzi, na mitihani mingi utakutana nayo. Na waombeni muvumilie yale mtakaokutana nayo. Zipo changamoto nyingi sana, hasa kwa walimu wa madrasa. Sisi tunaotembea maeneo mengi sana hapa Tanzania kwa ajili ya mambo ya kheri tunaziona. Na wahusieni sana moyo wavumilivu. Maadamu mitume walipata mitikisiko katika kufikisha, basi tarajieni na nyinyi mtapata. Haitotokea muwe walimu wazuri mnaosomesha watu halafu nyinyi mambo yenu yawe mazuri, mpaka ifike mahali wazazi wawe ni wenye kulielewa hilo. Katika kuzunguka kwangu kote, mahali ambapo naweza sifia nimeona walimu, maimamu wana hadhi, wanatambuliwa ni India na baadhi ya nchi za Afrika Kusini. Kwetu sisi Afrika Mashariki bado. Ukiingia katika misikiti kule India kama hivi, utakuta kuna sehemu kumeandikwa Imam Parking. Yaani maimamu wana parking yao ya magari. Hapa maimamu wetu hata hawajaota kununua basikeli. Sio magari, basikeli hawajaota. Hajafikiria siku moja Sheikh Maulid akalala akaota mimi nimenunua pikipiki. Wenzetu maimamu wao wameshafikia, wana parking wamewekewa, hii ni parking ya imani. Maanake kama imewekwa parking ya imamu ni kwamba msikiti umemnunulia gari imamu. Ukiingia katika misikiti ya India, ukiingia katika misikiti ya South Africa, Zambia na maeneo mengine, utakuta kuna Imam House, yani nyumba ya imamu. Huko wenzetu wameshafika, sisi hatujafika. Sasa nawahusieni sana muwe wa uvumilivu katika jambo hili, lakini nawahusia sana wazazi wenzangu, tuwasomesheni watoto wetu. Wallahi tutaondoka katika hii dunia, na moja katika kitu kitakachotufaa ni watoto wetu kuinua mikono wakatuombea dua. Hawawezi kutuombea dua watoto hawa kama hatujawalea, hatujawaweka katika misingi mizuri ya dini yao. Wapo watoto wengi, shekhe amesema hapa, tumepita sisi leo Manyoni asubuhi, tukasimama pale tukakuta kuna watoto umri kama huyu watatu wamekaa. Shekhe akawaita wale watoto akazungumza nao, hawasomi madrasa, hawasomi shule, hawajui kuswali. Mumefuata nini hapa? Mwatoka wapi nyinyi? Watutajia vijiji, hata hatujui vijiji vyenyewe. Hapa mmefuata nini? Sasa bibi ametuambia tuje tuombe. Huu ndio msingi waliolelewa hawa watoto. Bibi amewaambia waje waombe. Yaani bibi anayewalea hawa watoto alichokiona muhimu ni kwamba waende pale, madereva wa malori watapita na mabasi, watawapa 100 na 200, jioni wana 3,000 watawaletea nyumbani. Hiki ndicho alichokiona bora.
Na wahusieni wazazi wenzangu, tuwaleeni watoto wetu vizuri, kwa sababu.